Maonyesho yaliyotolewa na vijana hapa wamezungumzia zaka, zakatu daini, zaka ya deni. Lakini pia nakumbuka kama sikosei, wakataja pia kuhusu hukumu ya hizi fedha tunazozitumia. Kwani wakati wa Mtume shilingi 100 ilikuwepo? Wakati wa Mtume shilingi 10,000 ilikuwepo? Haikuwepo, si ndio bwana? Wakati wa Mtume zile miaka ya nyuma walikuwa wanatumia dhahabu, madini ya dhahabu au madini ya fedha. Unaenda kununua kitu, unaenda kununua kiwanja, unachukua dhahabu. Ima dhahabu ile itakuwa tayari imeshapigwa chapa, imewekewa utaratibu maalumu, au zima zima namna hiyo imechimbwa tu kutoka chini, imesafishwa, ukatolewa udongo, kipande kinachukuliwa, bwana, mimi naomba uniuzie shamba lako kwa dhahabu hii hapa. Ndivyo ambavyo biashara zilikuwa zikifanyika. Unapewa dhahabu, unapewa madini ya fedha, wewe unatoa kile ambacho unachokiuza. Kwa hiyo baada ya Mtume kuja, hivi ndivyo vilivyowekewa utaratibu wa kutolewa zaka, fedha ama dhahabu. Lakini kutokana na mabadiliko jinsi ulimwengu unavyoenda, ikaenda baadaye zikapatikana pesa za shaba, anuhas, kabla ya kuja makaratasi. Watu wakaona dhahabu hii kuipata ni kazi, wanatengeneza shaba, wanachonga vizuri, wanapiga nembo na nini, wakaziwekea hivyo kwamba hii ni shilingi 1, hii shilingi kadhaa, watu wakawa wanatumia. Lakini baadaye imeenda kukawa kuna karatasi, ndio sasa hivi tunaona kuna noti. Watatusaidia wataalamu, kwani asili ya zile ni karatasi ama nini? Hizi pesa zetu hizi shilingi 10,000,
Kuna karatasi na madini.
kuna karatasi na madini, lakini ni karatasi alafu inajaziwa nyama nyama za nini? Za madini. Na wa kwanza kuanzisha jambo hili walikuwa ni Wachina, baada ya kuona kwamba sasa mwisho itakuwa ni mtihani, kila siku kutembea na madhahabu, itafikia wakati mtu ananunua kiwanja kwa tipa zima la dhahabu. Wakaona bora tutengeneze mfumo wa kutumia, na ndio maana hata hizi fedha zinaitwa al-auraqu, hizi pesa hizi zinazotumiwa, kwamba iandaliwe mfumo, iandaliwe kama ni karatasi fulani, iwekewe vijinyamanyama mle vya madini aina fulani, ipigwe chapa vizuri, hii ikae kwa niaba ya dhahabu kiasi fulani. Kwa hiyo mtu anapoenda kununua nyumba ama kiwanja, anatoa ile karatasi, alafu kwa wakati huo ilivyokuwepo wenyewe alikuwa anasema kwamba ile karatasi yako uliyopewa, ukiitaka dhahabu yenyewe halisi unaenda benki. Ukienda benki unaonyesha karatasi, basi unapewa ile dhahabu yenye thamani na hiyo karatasi jinsi inavyoonyesha. Ndivyo ambavyo asili ilivyoanza mzunguko wake. Kwa hiyo mashehe wa wakati huo wakasema hizi fedha zinazotumika za hukumu yake ni hukumu ya deni. Wewe umepewa, tuseme kama siku hizi wanapewa nini ile cheki, si ndio? Mtu anakuja anakupa cheki, alafu pesa zake unaweza kuchukuliwa benki. Kwa hiyo ukishakuwa na ile cheki ni kwamba tayari wewe unazo hela, lakini haujazimiliki pale, ziko benki. Kwa hiyo hukumu yake ni hukumu ya deni, ni sawasawa na fedha zako ambazo una dhahabu zako haziko kwako, kuna ziko kwa mtu. Kwa hiyo zikizungukiwa na mwaka unatakiwa uzitolee zaka. Kwa hiyo hukumu ya hizi fedha zinazotumika, wakasema hukumu yake ni hukumu ya deni. Sisi tumeelewana hapo? Kwa kuna kauli hiyo, na ndio ambao tumewasikiliza vijana hapa wamepita, lakini wengine wakasema hapana, hukumu yake ni kama hukumu tu ya fedha na dhahabu, hakuna cha kusema hukumu ya deni wala nini. Lakini tu kwa kifupi nilikuwa napenda kuliweka wazi hilo. Na kwa hiyo hizi fedha zetu zinatolewa zaka zitakapokuwa kwa utaratibu ambao tumejiwekea zikifikia kiwango cha zaka ya dhahabu.
Na zaka ya dhahabu ni dinari 20. Sawa jamani? Na zaka ya dhahabu dinari ngapi? 20. Kwa hiyo hela zako za Kitanzania, hela zako za Kichina, hela zako za Kirundi, hela zako za Wasukuma hatuna hela eh? Au zipo hela za Kisukuma?
Na ng'ombe.
Tuna ng'ombe, lakini kama tukiwa nazo, tukawa tuna hela za Kisukuma zikafikia thamani yake ni sawasawa na dinari 20, basi hizo hela zinatakiwa zitolewe zaka. Na dinari 20 ni sawasawa na gramu za dhahabu 80. Dinari 20 ni sawasawa na gramu za dhahabu 80, kwa sababu kila dinari moja ni sawasawa na gramu 4 ya dhahabu. Kwa hiyo wewe ni kupiga tu mahesabu, dinari 20 ni sawasawa na gramu 80 za dhahabu. Kwa wakati huu tuliokuwa nao, gramu moja ya dhahabu sawasawa na shilingi ngapi? Wale watu wa madini
200,000. 230,000 ilikuwa
230,000. Hebu mwenye simu atusaidie.
inakuwa 18,400,000.
Milioni 18 na laki 4. Kwa wakati huu wa sasa hivi, ukiwa una fedha taslimu, vijana wametuambia kiwango cha fedha ni shilingi 120 za Kiingereza. Wakati kitabu hiki kinatungwa au wakati haya maandishi yanaandikwa, kulikuwa kuna fedha za Mwingereza. Kwa zile fedha za Mwingereza zilizokuwa zinatumika wakati huo, dinari 20 ni sawasawa na shilingi 120 kwa wakati huo, sio sasa hivi. Kwa hiyo vijana waliposema shilingi 120 za Kiingereza kwa wakati huo ndio zilikuwa sawasawa na dinari 20. Lakini kwa wakati wetu sasa hivi na kwa pesa zetu za Kitanzania, fedha za Kitanzania kutoa zaka ni milioni ngapi?
18.
Shehe, milioni 18?
18,400,000. 18,400,000.
Milioni 18 na laki 4. Kwa hiyo ukiwa una meza yako ya nyanya yenye thamani ya milioni 18 na laki 4, wewe unatakiwa utoe zaka.
Naam.
Ukiwa una hela zako ziko benki milioni 18 na laki 4, kwa zama hizi ambazo tunazo, unatakiwa ile hela uitolee zaka. Ukiwa una duka lako lina thamani ya milioni 18 na laki 4, hiyo biashara yako inatakiwa uitolee zaka. Chini ya hapo we ni mjasiriamali tu, bado haujafikia kiwango cha kutoa nini zaka. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuliweka wazi hili kidogo ili tukaelewa kwa fedha zetu za Kitanzania na kwa wakati huu tuliokuwa nao kiwango chetu cha zaka ni kiasi gani. Kwa hiyo ni vizuri tutoeni zaka. Wametueleza vijana kuna zaka ya ng'ombe, kuna zaka ya mbuzi, kuna zaka ya ngamia. Hawa ni katika wanyama ambao wanatakiwa watolewe zaka.